Welcome back. Hii ni DADAZ ya EATV. Je, unatutumia komenti yako kupitia akaunti yetu ya Instagram @DadazTVShow. Topic yetu ya kwanza ilikuwa inahusu kuhusiana na imani. Je, imani imekuwa chanzo cha maovu siku hizi? Kuna watu kadhaa ambao wametumia maoni yao. Nitayasoma maoni yenu maanake mmekuwa mnatulalamikia sana siku hizi kwamba huwa hatusomi maoni yenu. Tonito Kesi anasema hapana, imani haiwezi kuwa chanzo cha maovu, inategemea wewe na imani yako unaichukulia vipi. Cha msingi anasema imani ni kitu cha msingi sana kwenye maisha yako. Lakini Mu Fashion anasema kweli kabisa, na wengine wanafanya imani mtaji. Swaumu anasema ni kweli kabisa, kuna watu siku hizi wanafanya sijui ameongea kitu gani, lakini Ibsome Boy anasema da, siku hizi yani kuna manabii wengi sana, lakini wengi sio wa kweli, wanatumia jina la Mungu vibaya, walaaniwe. Neisco anasema tupo zama za mwisho na kila maandiko imeandikwa kwamba watakuja manabii wa uongo. Cha muhimu ni kuwa na imani yako na uamini kile ambacho unaamini ndani, ndio hicho ambacho amesema. Na wewe tutumie maoni yako kupitia akaunti yetu ya Instagram @DadazTVShow, facebook.com/eatv.tv. Pale pia unaweza ukatuma maoni yako.
Maoni.
Coca-Cola, onje msisimko. Jamani njaa.
Pole, muda unaenda huo.
Yaani alafu njaa siku hizi inauma mapema, mimi hata sielewi mwenzenu.
Yes.
Kwani njaa inauma njaa?
Gesi sio gesi.
Tukienda lunch time sasa hivi saa 5 kama na nusu inaenda, lakini tukienda saa 6 ikifika dada zikiisha itakuwa lunch time. Kwa hiyo make sure kwamba ukiwa na lunch yako unaweka Coca-Cola yako pembeni ili uweze kuonja msisimko, right? Okay, topic yetu ya pili leo ni Lifestyle Tuesday. Tunauliza hivi, ukiwa surrounded, ukizungukwa na marafiki wenye hela na kufanya na wewe uwe na pesa,
Au sijui.
Ankara vipi ndugu yangu? Hujui vipi?
Unajua wanasema hivi siku zote ukikaa karibu na uwaridi na
Na utanukia.
unanukia.
utanukia. Sasa inategemea unajipenzisha vipi, maana tunasema kujipenzisha. Unajipenzisha vipi kwa mtu mwenye hela? Unajua kweli mtu ukiwa na rafiki mwenye hela una uwezo nao ukawa zaidi ya kwake, ukazitumia zile hela zake zaidi ya yeye anavyozitumia, ukajikuta wewe naye tena boss. Lakini ukiwa tena na rafiki mwenye hela unaogopa akikupa 20,000 labda hamna, wewe basi tu. Alafu kuna watu wengine wana pesa afu wanapenda kusaidia. Unajua hilo, unaambia bwana, rafiki yangu mimi nataka nifanye 1 2 3, usimtajie kitu chenye hela kubwa, nataka nifungue biashara 1 2 3, mtaji ni 100,000 tu. Sasa taona 100,000 ndogo, kumbe ile 100,000 unaweza ukazaa 1,000,000, 2,000,000, 3 mpaka 10, ukajikuta na wewe umefika juu. Lakini kuna wengine hawatumiagi akili zao vizuri wakiwa na marafiki wenye pesa, anakuwa anaogopa ogopa na hofu hofu, yeye kujipendekeza sana, aonekane mwema sana. Chukua hapa 20,000, usijali, unakufa maskini. Lakini ukimtumia mtu vizuri na wewe unakuwa vizuri.
Ndugu yangu unaweza ukashangaa unakuwa karibu na marafiki mwenye pesa, unapungua tu, unaisha tu.
Ishi.
Kumbe hujui kwamba uko na mtu ambaye ni fursa.
Ni sawa na ukikaa na daktari ukawa unaishi naye, atakwambia leo tumia dawa hii, kesho tumia, akiondoka wewe unajua hapa naumwa nitumie dawa hii. So umeona umepata kitu.
Hebu toka zako.
Bwana, huo mfano wako. Lakini mimi naweza nikasema kila kitu ambacho unaletewa au kila mtu ambaye unaunganishwa naye anakuja for a purpose.
Ni kweli.
Kwa hiyo unapokuwa karibu na marafiki wenye pesa, ni ukweli kuna possibility kubwa sana na wewe unaweza ukazaa cha kwako. Yaani unaweza na wewe ukagrow financial. Yaani mimi binafsi nimezungukwa na marafiki wengi ambao, yani kwa mfano mimi gari ambayo naipenda, napenda sana Range sana. Na ni marafiki zangu wengi ambao wamenizunguka wana magari makali. Yaani makali, makali kweli kweli. Sio Range tupu, lakini wana magari makali. Kwa hiyo wale marafiki kwanza wananipa changamoto ya kufikiria zaidi ya kwamba mimi ni rafiki yao, lakini mimi pia nataka ni level up, niwe kama watu fulani. We don't compete, lakini nataka na mimi nifike pale, wanani inspire zaidi. Kwa hiyo unapokuwa na marafiki wenye pesa, una possibility kubwa ya wewe na wewe pia kuwa na pesa. Akili kumkichwa, unamtumiaje huyo mtu? Kama wewe kazi yako ni kuwa na huyo rafiki yako, kumpa umbea tu, kufanya tu vitu ambavyo havieleweki, kuspendi hizo hela zinaisha pasipo kumuuliza ni namna gani pesa zinapatikana. Kwa sababu kuna watu hapo, kuna watu alafu anaishia kula tu, kula tu, hajui kinapatikana wapi.
Yeah.
Jaribu kuchombeza ujue anafanyaje fanyaje mpaka anapata, ili kesho na kesho kutwa mnakula wote, kwenye meza mnaweka wote.
Japo ni ngumu kukuambia anafanyaje.
Yeah.
Sio anaweza asikwambie, lakini at least atakufundisha technique. Kama ni rafiki wa kweli kabisa, hawezi kukunyima technique hata kidogo.
Kabisa. Wanasema kwamba your network is your net worth.
Yeah.
Hiyo inamaanisha kwamba watu waliokuzunguka wewe sasa hivi jitathmini hapo ulipo, jitathmini.
Rafiki waliokuzunguka.
Your network is your net worth. Fikiria network yako, alafu jitathmini na wewe mwenyewe utaelewa kwa nini upo hapo ulipo. Kweli nakwambia, Wanasema fuata nyuki ule asali.
Wale asali kweli.
Yeah.
So huwezi ukafata nzi ukadhani utapata asali kwenye nzi, right?
Ndugu yangu utaenda kunuka tu.
Lazima ufuate nyuki ili uweze kula asali. It's true. Na friendship, na me I take friendship very seriously kwa sababu I feel kwamba na friendship ni urafiki, ni kitu kwa Kiingereza nasema very sacred, kwamba ni kitu sio cha kucheza cheza nacho. Mimi siwezi kuita tu kila mtu rafiki yangu. So to the point nikikuita wewe rafiki yangu, maanake kwamba I know kwamba mimi na wewe tunaweza tuka go through the fire and come back.
Kuna level fulani mmefika yani.
Yani me and you will go through the fire and come back. Nimekuita rafiki yangu. Umeelewa? Sasa tukisema kwamba kuwa na marafiki ambao wamefanikiwa kwenye kiasi fulani wanaweza kufanya na wewe ukafika sehemu fulani, it's true. Huwezi ukawa tu na rafiki ambaye labda hana kazi tu kila siku au amekaa tu hana hata mindset ya maendeleo ukadhani na wewe utaweza kuwa challenged.
Yeah.
Hapana, na wewe utakuwa comfortable. Kwanza utafika kwanza marafiki zangu wenyewe nilionao hata nao wako tu nao level tu ya kawaida kawaida kawaida. Kwa hiyo na wewe utakuwa tu comfortable pale pale ulipo. Una marafiki ambao kila siku nyinyi tu mnaenda kupati. Umeelewa? Kila siku mnapati, mnapati, mnatwerk, mnatwerk, mnakunywa pombe, mnakunywa pombe, mnakula, mnafanya nini, da, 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 da. Kama hao ndo marafiki zako, trust me, that will be your life.
Exactly.
Hautakuwa na aspirations za kuwa anything better than that.
Yeah.
Yani wewe utakuwa tu this is the life, kwa sababu mimi na marafiki zangu hichi ndo ambacho tunafanya. Kwa hiyo in life kweli tafuta watu ambao wataweza kukufikisha kwenye level fulani kwenye maisha.
Yeah.
Wataweza kuku level up. Unaelewa eh?
Yeah. Yeah.
Ukafika sehemu fulani kwenye maisha na wewe ukaweza kuwa ukawa na mafanikio. Na kila mtu ana definition yake ya mafanikio.
Yeah.
Unaona kwamba kuna mwingine anaona kwamba mimi nikinunua gari kwangu ni mafanikio, mwingine mimi nikijenga nyumba kwangu ni mafanikio, nikiwa na biashara kwangu ni mafanikio, nikiwa na mtoto kwangu ni mafanikio, nikiolewa kwangu ni mafanikio.
Yeah.
Kila mtu ana tafsiri yake ya mafanikio.
Ana tafsiri yake ya mafanikio, true.
And not necessarily ya kwako Najma ikawa ya kwangu au ya Mae ikawa ya Najma.
Ifanane na ya Boke kabisa. Ifanane na ya Najma.
So kila mtu ana tafsiri, lakini wewe mafanikio yako ni yapi? Natafuta network yako ambayo inaweza kukufikisha kwenye mafanikio yako.
Kabisa,
Wewe kwa nini unacheka?
Just try to figure out what una hang out now.
Nimefikiria hivi sasa ujikute una marafiki 12 alafu sasa wewe ndo, yani wewe ndo uko juu.
Tatizo hilo. Tunaenda mapumziko. Leo ni Lifestyle Tuesday ya. Tunarudi na mtukati. Sasa mtukati yetu ya leo bwana ni very sensitive kwa sababu hiki kitu tunaweza tukawa tunakichukulia mzaa mzaa sana, lakini ni kitu kikubwa tu ambacho wengi hawafahamu. Unajua unaweza ukapata kidonda pale labda kwenye mkono au kwenye paja au kwenye mguu au sehemu yoyote ile. Alafu ukaichukulia poa poa, hiki kidonda kidogo. Kuna mwingine anaweza kile kidonda akakaa nacho akakaa nacho kikaendelea kikaendelea, mara kaanza kuleta infections na hapa na pale.
Anajitafutia vidawa vyake
Watu wengi hatujui wanasema kutekea kidonda. Kwa Kiswahili wanasemaje?
kukihudumia kidonda.
Kukihudumia kidonda. Yani hatujui, yani kabisa kwamba mwingine anakiacha tu, kidonda hiki kitapona tu chenyewe. Hatujui kukihudumia kidonda. Leo kwenye DADAZ Lifestyle Tuesday tutakufundisha, tutakuelezea vizuri. Tutakuwa na daktari hapa kwenye Mtukati.